Mheshimiwa Makamu wa Rais, Tume ya Kurekebisha Sheria ni taasisi ya serikali inayojitegemea, iko chini ya Wizara ya Katiba na Sheria. Mheshimiwa Makamu wa Rais, tume hii imeanzishwa kwa mujibu wa sheria ya Tume ya Kurekebisha Sheria Tanzania sura ya 171 na kuanza majukumu yake tarehe 21 Oktoba mwaka 1983. Mheshimiwa Makamu wa Rais, tume hii ina majukumu makubwa matatu. Jukumu la kwanza ni kufanya mapitio ya sheria mbalimbali za Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa lengo la kutolea mapendekezo sheria hizo, na jukumu la pili ni kufanya tathmini ya sheria mbalimbali za Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ili kubaini kama madhumuni ya kutungwa kwa sheria hizo yamefikiwa, na jukumu la tatu ni kutoa elimu ya sheria kwa umma kwa njia ya vipeperushi pamoja na redio na runinga. Mheshimiwa, katika kutekeleza majukumu haya, tume inashirikisha wadau mbalimbali ili kuhakikisha kwamba malengo na mapendekezo ya wadau yameakisiwa. Lakini vile vile, Mheshimiwa Makamu wa Rais, tume kwa sasa inafanya utafiti wa mfumo wa sheria dhidi ya maadili Tanzania, na katika hatua hii tume iko katika hatua za mwisho katika kukamilisha ripoti yake dhidi ya maadili ya makosa ya maadili Tanzania. Ni hayo Mheshimiwa.
Sasa umemsikia jirani yako hapa,
Nimesikia Mheshimiwa.
nilimuuliza swali,
Ndio.
malalamiko mengi ya wananchi wetu wale wa chini kabisa yapo hapa. Unamsikia anasema kwenye ardhi, unamsikia anasema mirathi, ndio.
Sahihi. Sahihi. Sahihi.
Sasa mimi nataka nyinyi mkawafikie hao ili marekebisho ya sheria ndio yazingatie zaidi hizo kelele, malalamiko ya watu wetu ambao hawana uwezo wa kupata msaada wa kisheria.
Ndio.
Mkiwafikia nyinyi mkarekebisha zile sheria, na mambo mengine yatapungua.
Ndio. Sawa Mheshimiwa Makamu wa Rais.
Msije kwangu tafuta marekebisho ya kisheria.
Sawa.
Nataka muende kwa hao wanaolia na mirathi, wanaume hawataki wenza wao waliotafuta pamoja wapate haki zao.
Sahihi Mheshimiwa.
Mwende huko kwenye ardhi huko ambako sisi ndio tunasema tunamiliki ardhi. Ardhi hapana, ni ya kwetu wote.
Sahihi Mheshimiwa.
Sasa mfike huko ili marekebisho ya sheria mnayofanya ya reflect hizo sentiment za wananchi wetu.
Ndio Mheshimiwa. Nakubaliana nawe Mheshimiwa Makamu wa Rais, na pamoja na hili ambalo nalisema, tunaona kabisa tunalo jukumu kuhakikisha kwamba taarifa zetu tunazozitoa na marekebisho mbalimbali yanayofanywa na serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kuhusiana na mapendekezo yetu tunayoyatoa tume, basi na sisi tunaona tuna wajibu sasa wa kwenda katika maeneo mbalimbali ikiwemo maeneo ya vijijini ili kutoa elimu ya nini serikali inafanya na hatua gani zimechukuliwa na serikali kutokana na mapendekezo yaliyotolewa na Tume ya Kurekebisha Sheria. Lakini vile vile ni kutoa elimu ya sheria kuhusiana na masuala mbalimbali kama alivyosema jirani yangu, hususan masuala ya ndoa, migogoro ya ardhi, mirathi, masuala ya makosa dhidi ya mmomonyoko wa maadili na kadhalika na kadhalika. Mheshimiwa Makamu wa Rais.
Basi mpige hatua pia. Naona machapisho yenu mengi yako kwa lugha ya kigeni.
Ndio Mheshimiwa.
Sasa hata mimi siyaelewi. Hebu mjitahidi huko tunakoelewa zaidi.
Mheshimiwa Makamu wa Rais, kwa ruhusa yako tu ni kwamba sasa hivi tumebadilisha mfumo. Sasa hivi ripoti zetu zote tunaandika kwa lugha ya Kiswahili.
Sawa.
Asante.